Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo. Kama kawaida, kama navyokujuza, kama kawaida, kama da kama bongo, na hii ndo bongo yenyewe. Naweza nikakwambia kwamba masuala ya usajili ndo yametiki, masuala ya usajili ndo yana trendi. Wewe ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania? Basi drop comment yako katika upande comment, I mean comment section. Wewe tuambie unashabikia timu gani katika zile timu nne zinazoenda kushiriki michuano ya kimataifa na timu ambazo usajili wake tunategemea utakuja kutikisa. Hapa tunaizungumzia YANGA, mabingwa wa nchi. Tunaizungumzia Azam iliyomaliza ligi nafasi ya pili. Tunaizungumzia Simba inayokwenda kombe la shirikisho ikiwa imemaliza nafasi ya tatu, na timu ya Coastal Union. Lakini miongoni mwa timu zenye fujo ya kusajili hapa hatuwezi kuiacha Singida Fountain Gate, Singida Big Stars. Naweza nikasema ni timu ambazo usajili wake msimu wa 2024-2025 utatikisa zaidi. Lakini jambo nalo lizungumzia zaidi, nasemaje? Ni usajili ambao unaendelea ndani ya timu ya Dar Young African. Leo nimekuletea kifaa kimoja ambacho kinatajwa kuwa kimemalizana na timu ya YANGA, lakini zikiwa bado ni taarifa za juu kwa juu, alafu utatuambia mchezaji huyu anaweza kufiti kweli au mambo yakoje. Lakini taarifa za mwanzo zilianza kama tetesi za usajili ndani ya YANGA kuhusiana na mchezaji huyu kwamba Young African kwamba wangeweza kupata saini ya SEKOU FOFANA, kwamba wangekuwa wamepata mbadala sahihi wa Joel Malisa, kwani Fofana ni moja ya left back wazuri sana. Kwanza ana kasi, akili mzuri, kushambulia na kukaba, nguvu, ana sifa zote za beki wa kisasa, na sasa yuko pale Ufaransa kwenye timu ya AVRANCHES. Takwimu zake ziko kama ifuatavyo. Hiyo ilikuwa ni taarifa ya mwanzo, lakini inaambiwa kwamba kwa sasa mambo yameiva kati ya YANGA na SEKOU FOFANA. Usisahau SEKOU FOFANA wako wawili na wote ni wachezaji wenye uraia wa Cote d'Ivoire, nikimaanisha Ivory Coast. Kuna ambaye jana katika michuano ya kimataifa alifanikiwa kuifungia timu yake ya Ivory Coast. Sasa usiwachanganye, kuna yule ambaye kidogo umri umeenda na kuna yule ambaye ni kijana. Sasa huyu ni kijana kabisa, ana umri wa miaka 23 na anacheza timu zinazoshiriki ligi kuu ya huko Ufaransa. Timu inaitwa AVRANCHES na takwimu zake ziko kama ifuatavyo. Ana assist 5, amefunga bao 1, michezo 25 na umri wake miaka 23, na taifa nishakutajia ni Cote d'Ivoire. Anaitwa SEKOU FOFANA. Huyu ni wings back. Ndio taarifa kubwa zaidi ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii right now. Sasa wewe utatuambia huyo anafaa kuwa mrithi wa Joel Malisa Mtambala au mambo yamekaaje? Maana stori za usajili ni nyingi sana, na sisi kama Bongo One Media hatuachi chochote kile ambacho kinatikisa katika mitandao. Kikubwa ni kuhakikisha umesubscribe kama ndo kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu. Mtangazaji wako hapa Hamad Mohamed from TZA, TZY, TZA, Bongo Bongo, na hii ndo Bongo One Media. Subscribe for more information. See you next time. Bye bye.